Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mara baada ya Young Africans kurejea kutoka Nigeria wakiwa wamerudi na machungu of course, kwa sababu wametolewa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah, wamerudi na macho.
Anaongezeka sasa Fiston Mayele, Khalid Aucho, lakini Juma Shaban ambao hawakufanikiwa kucheza katika michuano hiyo. Tutarajie kuona mchezo wa aina gani endapo watapata nafasi za kucheza siku ya tarehe 25?
Nafikiri Young Africans wanahitaji matokeo. Ukiangalia trend ya matokeo yao, mechi nyingi zilizopita wamepoteza, hasa hizi mechi ambazo zimechezwa mashabiki wao wakiwa wanaziona. Mechi mbili hizi za Champions League ya Afrika wamepoteza zote mbili. Mechi ile waliocheza ya dhidi ya Zanaco wamepoteza, lakini hata ile mechi ya mwisho ya season iliyopita ya finali ya Azam Sports Federation walipoteza. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani wamekuwa na trend ya matokeo mabaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwao kuendelea kupoteza hivi michezo mara kwa mara. Kwa hiyo kwa aina yoyote ile wanahitaji matokeo. Wapo baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye hizo mechi miwili za mataifa ya Afrika, za club za Afrika. Inawezekana wakija kuna impact ambayo wataionyesha. Mfano ni Shaban Juma, ile mechi dhidi ya Zanaco uliona kitu ambacho alikuwa anakiofa uwanjani. Ana uwezo mzuri wa kushambulia na nafikiri tatizo lilianzia kwenye ile mechi baada ya yeye kutoka upande wake kidogo ulikuwa unaonekana haupo vizuri. Kwa hiyo naamini ni mchezaji ambaye kama physical atakuwa fit anapaswa kuanza, lakini ukumbuke upande wake anacheza Kibwana Shomari, mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa na form bora sana toka ajiunge na Yanga. Kwa hiyo sio kitu rahisi kwa kocha Nasreddine Nabi kuamua kumweka bench mchezaji ambaye hajawahi kudrop form yake. Kwa hiyo naamini labda anaweza kufikiria kumchezesha upande wa kushoto. Kuna kama mechi tatu hivi mbili amecheza ule upande na ameonekana akiwa anacheza vizuri. Adeyum sio mchezaji mbaya kiivo, lakini pia sio mchezaji mzuri kiivo ukasema kwamba huyu sasa hastahili kufanyiwa rotation yoyote kwa jinsi ambavyo anacheza. Sawa, kwenye mechi mbili tatu hapa ameonekana anacheza vizuri, lakini nafikiri hata hiyo mechi ya mwisho ambayo ilichezwa Dar es Salaam dhidi ya Rivers United kuna madhaifu ambayo alikuwa anayaonesha. Kwa hiyo naamini kama Kibwana ataenda kucheza upande wa kushoto ataenda kuongeza kitu tofauti na anapocheza Adeyum. Kwa hiyo naamini Kibwana anaweza akacheza upande wa kushoto, lakini Shaban akaendelea kucheza upande wa kulia kwenye eneo la kiungo. Kama anaongezeka Khalid Aucho, maana yake kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza. Tumeona mechi yao ya mwisho jinsi gani eneo lao la kiungo lilikuwa linaonekana halijatulia vizuri, na ukumbuke Yannick Bangala hii mechi iliyopita japokuwa hatukuiona, lakini alipata nafasi ya kuanza. Kwa hiyo naamini pia ni mchezaji ambaye anatakiwa kuanza. Itakuwa ni kazi kwa Zawad Mauya ambaye toka kocha Nasreddine Nabi alivyokuja kidogo imani imekuwa kubwa kwake. Kuna muda ambao alikuwa anapata kucheza na amepata muda mrefu wa kucheza, lakini sijajua kama Nabi ataendelea kumpa hiyo nafasi ama hao waliokuja watakuwa wanaofa kitu kikubwa zaidi yake. Kwa hiyo nabaki kwa kazi kwake kuendelea kupambana, lakini kwa profile ambayo anaonekana Khalid, anaonekana ni mchezaji ambaye anapaswa kuanza kwenye first 11 ya Young Africans. Lakini hata Yannick kwa experience yake, jinsi ambavyo anacheza, utulivu kwenye eneo la kiungo, anapaswa vile vile kupata time ya kucheza. Na ubora wa Yannick si kwamba atacheza tu kwenye eneo la defense, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, lakini ana uwezo mzuri wa kutumia zile set pieces. Kwa mfano kwenye mipira ya kona ana uwezo mzuri wa kupiga vichwa vile, anafunga sana magoli ya aina hiyo. Hata mechi iliyopita, ile mechi ile ambayo alicheza na Zanaco, nafikiri kuna kona alipata Yanga, Yannick alipiga iligonga mwamba, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza kuona wana wachezaji wa aina gani. Nafikiri kwa aina ya wachezaji ambao walionao na wachezaji ambao watakuwa available kutumika kwenye hiyo mechi dhidi ya Simba, itabaki kazi kwa kocha mwenyewe Nasir Nabi, anataka amtumie mchezaji gani kwenye
Na kumbukumbu zangu zinaambia Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii wamekutana kama mara 5 hivi au 6. 2001 wamekutana kwenye ngao ya jamii Sha Uhuru pale Stadium na alifungwa Simba goli 2-1. Magoli alifunga marehemu Yusuf Tigana pamoja na Eddie Jonas Lunyamila. Goli la Simba alifungwa Steven Mapunda. Na Simba ndio wa kwanza kupata goli. Yanga akasawazisha Tigana, Lunyamila akatia kamba ya pili. Alafu 2004 na 3 washakutana tena Mwanza. Kwa Mwanza Simba ndio ya moto kipindi hicho. Yanga akashinda goli 3-0. Hii sidhani kama itakuwa ni ngao, lakini kitu kama hicho ilikuwa ni mechi ya ufunguzi. 3-0 Yanga akashinda. Na nakumbuka kipindi kile Yanga ndio amchukua Henry Morris.
Ndio anakuja kwa anatoka prison anakuja Yanga wakati huo, naye aliingia kambani Henry Morris kipindi kile naye 3-0. Alafu ikapotea ingao. Ikarudi tena 2009 ndio rasmi sasa. Ngao ikarudi 2009 ambayo ilikuwa mechi ya kwanza kabisa ufunguzi ya ngao, nakumbuka 2009 ilikuwa ni kati ya Simba na Azam. Walifungua au Yanga na Azam walifungua. Yanga na Mtibwa walifungua nafikiri ngao ya jamii. 2010 sasa wakacheza tena Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii. 2000 ngapi hiyo? Na 10. Matokeo ya dakika 90 yalikuwa ni bila bila. Hawakufungana, lakini wakaenda katika mikwaju ya penalty, Yanga akashinda kwa penalty 3-1. Na mmoja ambaye alifunga penalty alikuwa ni marehemu anaitwa Boniface, nafikiri mpata ule Bon Fundi alikuwa Godfrey Bon, Godfrey Bon midfield yule. Chini alikuwa namba 6, naye alifunga penalty. Na upande wa Simba huko alikosa Okwi. Hawezi amini.
Momo, mbona kama unazunguka sana?
Okwi alikosa.
Yaani unataka kuweka rekodi sawa?
Natoa rekodi za ngao. Watu wafahamu leo tunaweka rekodi za ngao. Mmeelezea ngao, mmechambua ngao. Natoa rekodi za ngao. Watu jinsi walivyokutana. Kwa mpaka hapo 3, Yanga anaongoza 3, Simba na bado hajapata kitu.
Mimi natamani tu nisikie mwisho wake.
2011 wakauliana tena, Simba akashinda goli 2-0. Goli 2-0. Magoli yamefungwa na Stoppila Sunzu pamoja na Haruna Moshi Boban. Kazi safi alifanya Manuel Okwi. Alafu 2000 sasa na 17, nafikiri juzi tu hapa kuna ile change ilifanyika, Niyonzima na kwenda ya Simba, nani Ajibu anakuja Yanga, wanatoka sare bila bila ndani ya dakika 90, Simba anashinda kwa mikwaju ya penalty na kuwa bingwa wa Wanga. Kwa hiyo kitakwimu inaonyesha nikitoa ule mchezo wa Mwanza, sababu sina uhakika nao kama ile ni ngao au kuna mechi tu ya kirafiki, inaonyesha kwamba wamekutana takriban ni mara 4 kwenye ngao ya jamii. Yanga kashinda 2, moja ndani ya dakika 90, moja kwa mkwaju wa penalty. Simba naye kashinda 2, moja dakika 90, moja kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo inaenda kwenda kuona mara 5 sasa hii. Inakwenda mara ngapi? Ya 5. Kwa hiyo ina maana wako pacha watu, hakuna mbabe kwenye ngao ya jamii. Jamani, tufahamiane. Kwenye ngao ya jamii.
Ya jamii.
Ilikuwa 2001 lakini baadaye hapo ikastopishwa ikarudi tena 2009. Huko nyuma hakukuwepo ngao ya jamii.
Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama timu iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Na mchezo huu ndo mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wana Yanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo na wana Yanga wako tayari kununua.